Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo kwangu bwana, ndugu yangu.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Keti tu. Mke Mariam, njoo bwana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Za hapa mke wangu. Haya bwana, hapa tuna ugeni. Huyu ndugu yangu anaitwa nani ulisema vile?
Mimi naitwa Jamali.
Anaitwa Jamali. In short, nimekutana naye njiani huko, amepata matatizo. Ametoka Tabora, lakini bahati mbaya alipofika stendi, mtu ambaye ilibidi ampokee akawa hapatikani, na katika kurupushani za hapa na pale akajikuta akiibiwa simu. Kwa hapo unavyomuona hana mwenyeji mwingine yoyote. Kwa alivyoniona akaona bora niombe msaada. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa naye mpaka nitakapomsaidia namna ya kumpata huyo mwenyeji wake.
Karibu.
Asante sana shemeji. Asante. Asanteni sana kwa kunikaribisha.
Na wala usijali, kuwa na amani.
Mume wangu, naomba tuongee ndani.
Sasa ndugu yangu akuje.
Ndio.
Hivi mume wangu, unajua sijakuelewa. Yaani umetoka tu huko, umekuja umemleta mtu ndani, eti unasema ana matatizo. Nikajua basi labda unamfahamu ndugu yako. Kumbe yani ni umemuona tu aeleweki eleweki. Yaani kikweli sijakuelewa mume wangu.
Unajua kwa mtazamo wake tu ukimwangalia ni mtu mwema, wala hana ubaya wowote. Alafu unapotaka kutoa msaada hutaki kuangalia upande mbaya tu. Kama atakuwa na mambo mabaya whatever, hayo ni maamuzi yake mwenyewe. Ila mimi nimemsaidia kwa moyo mmoja tu, nikiwa najua ana shida kama watu wengine wenye shida. Hebu naomba basi uruhusu moyo wako ukubali huyu ukaa hapa.
Kiukweli mimi mume wangu naona tu aondoke. Siwezi kuvumilia kuwa namuona humu ndani.
Kiukweli mke ulipofikia huko ni pakubwa sana. Hebu naomba usiwe na moyo kama huo, na najua hauko hivyo. Alafu atakuwa anakusaidia baadhi ya kazi humu ndani.
Mume wangu, kwa kazi gani zilizokuwepo humu ndani mpaka awe ananisaidia au kufua nguo zako hizo na kuosha vyombo?
Hii nyumba ni kubwa kama unavyojua, bado haijakamilika. Kwa kuna baadhi ya vyumba atakuwa anajitahidi kusafisha safisha ili mradi uvundo usizidi kuwa mkubwa. Hebu naomba nielewe basi katika hilo.
Yaani asafishe sawa, ndio utakuwa unamlipa, na kama utakuwa unamlipa hizo pesa, kwa nini usinunue hata masofa? Yaani sebuleni hapaeleweki na wewe upo upo tu, sikuelewi.
Kwa hiyo unaanza kunisema kuhusu sofa, sio?
Hapana, sikusemi, lakini naongea tu.
Kuhusu masofa usijali, nitashughulikia kama unavyohitaji. Ila naomba mruhusu huyo akae. Sawa mpenzi?
Sawa.
Kuna kitu ambacho inabidi tukiweke sawa. Unajua shemeji yako kiukweli alikuwa hataki kabisa wewe ubaki hapa. Lakini nimejitahidi kuongea naye vizuri. Nimemwambia kwamba utakuwa ukimsaidia shughuli za hapa na pale. Kutokana na hilo amekubali wewe uendelee kubaki.
Sawa, haina shida. Haina shida, mimi nitafanya hizo kazi.
Sasa kwa wewe ni mtoto wa kiume, kwa kuna baadhi ya vitu si vizuri mpaka wewe mwenyewe utumwe. Kwa labda unaamka asubuhi unahakikisha unafanya usafi vizuri chooni, kama vyombo ni vingi Namsaidia kuvifanya. Si unajua watoto wa kike bwana.
Kweli. Shemeji aondoe tu shaka, mimi ni mchapakazi bora sana, nitajitahidi kufanya kila aina ya kazi ambayo itakuwepo.
Sawa, hamna shida. Unaweza kwenda.
Asante.
Salma. Sasa unipigia simu muda huu, kama ningekuwa niko nyumbani ndani na mke wangu ingekuwaje? Hata mwenyewe nimemkumisi sana, tofauti na unavyofikiria. Sawa, kesho nitajitahidi mapema nije kwako hapo, nifanye hicho unachokihitaji. Sawa, nakupenda. Haya, kweli.
Baby bwana, sasa unaenda wapi? Na uniahidi utatoka leo.
Naenda kazini.
Kazini leo weekend.
Sawa, lakini unajua kabisa nimepata dharura ya kazi na ndio maana naenda. Kama ningekuwa sijapata dharura yoyote basi ningebaki.
Lakini wewe mume wangu sasa hivi umebadilika kabisa. Dharura zimekuwa ni nyingi, haziishi humu ndani. Tofauti na mwanzo. Sijui umekuwaje.
Binafsi napenda sana kuwa karibu na wewe, lakini ninapopata dharura ya kazi ni lazima niende, kwa sababu endapo nikikataa haitoleta afya katika kazi yangu, na unajua the way ninavyoithamini kazi, na hii yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba usijisikie vibaya mpenzi wangu, sawa?
Sawa.
Hebu naomba basi ukunjue moyo wako, ili nikienda huku safari yangu iwe nzuri.
Basi sawa mume wangu, kuwa makini.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, baadaye. Kaa vizuri na mgeni.
Sawa, hamna shida. Bye.
Pete, oh, pete unaniunguza.
Vipi bwana?
Safi. Naona ndo unataka kutoka.
Nataka nitoke lakini unajua mimi sikufahamu vizuri.
Ndio.
Yeah, japokuwa ndio hivyo tumesaidiana, lakini lazima niwe na hofu katika baadhi ya vitu. Hususan ndo mara ya kwanza na kuacha na mke wangu. Mke wangu nampenda sana. Kwa hiyo naomba uwe makini naye, isije ikatokea tena disrespect zikajitokeza. Kiukweli sitojisikia vizuri.
Mimi labda nikuondoe tu hofu kwamba shemeji ipo katika mikono salama na hakuna chochote kibaya ambacho kitatokea, na kama kutatokea changamoto yoyote ile, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kukupigia simu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo ndugu yangu, wala sina hayo mambo ya ajabu.
Basi sawa, hamna shida. Uwe na siku njema. Nimekuita huku ili twende kwanza hospitali tukapime, then baada ya kupima tutaenda kwako.
Unaonaje kaa siku nyingine?
Mbona mara nyingi unapenda sana kupinga hichi kitu?
Amna, kuna mambo ambayo hayako sawa.
Lakini unajua wazi hii ni kwa faida yetu, mimi pamoja na wewe. Tunapopata uhakika wa afya zetu tunakuwa tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Usiwe hivyo.
Sawa? Twende tukapime mpenzi.
Sawa.
We jamani, njoo kanunulie juisi ya matunda.
Lakini shemeji, mimi huko ni mgeni, sijajua maduka yako wapi.
Wewe unashindwa hata kujiongeza, tembea huko maduka utayaona. Haraka basi wahi, usichelewe.
Kiukweli sijaamini majibu yaliyotoka.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kujua majibu yaliyotoka ni mazuri sana.
Unajua mara nyingi nilikuwa nikikwambia twende hospitali tukapime, ulikuwa ni mkaidi sana.
Ni hofu tu ya kawaida. Ila imeisha hiyo.
Sawa, lakini nimefurahi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tuko salama.
Mimi pia.
Sasa leo nahitaji niende nikakupe staili mpya ambazo haujawahi kuziona toka uzaliwe.
Kweli.
Trust me.
Sawa.
Twende.
Juisi kwa
Shemeji, kiukweli nimezunguka lakini nimekosa maduka. Sijajua sasa, labda siku nyingine ukinielekeza au tukienda wote nitakuwa na uwezo wa kurudi.
hivi wewe maduka yote hayo ukose juisi kweli? Au hujaenda?
Nimeenda ila wamenielekeza tu sehemu moja, alafu hapo jinsi hawana.
Sasa nisikilize. Nikirudi hapa na juisi, basi wewe humu ndani hutokaa.
Babe, baki hapa kwa usiku mmoja.
Salma, hebu acha masiara. Nimeshinda hapa kutwa nzima. Sasa hivi inabidi nimwahi mke wangu. Au nataka nichelewe baada aanze kuniona miausho aanze kunishtukia. Sio?
Kwa unampenda mke wako zaidi yangu mimi?
Sina maana hiyo. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda Salma. Hebu acha kuleta sababu kama hizo basi. Alafu sijatengeneza mazingira mazuri nyumbani, kwa hiyo siwezi kulala.
Unaonekana wazi hunijali au una mpango kunioa?
Sina maana kwamba sikupendi. Tatizo lako ndio hilo. Yaani nikikataa kitu kidogo tu unaanza kulalamika kwamba sikupendi, sina nia ya kukuoa, ndio maana nafanya hivi vyote, na nikakwambia hivyo.
Kama una maana hiyo basi naomba ubaki.
Pete, oh pete, unaniunguza moyo wangu sasa Nilikushika, nikakuamini, lakini ukanisaliti. Kwa nini? Nilificha maumivu yaliyo ndani, taratibu machozi yananiumbua, kila pumzi inasikika kwa uchungu. Moyo wangu na moyo wangu na moyo wangu na moyo wangu.
Jamani,
Mm.
umemuona mume wangu au amekuaga ameenda sehemu yoyote?
Eh, aliniaga, aliniambia kwamba anaenda kazini.
Hujamuona akirudi labda?
Hapana.
Babe, kusema kweli leo nimeenjoy sana.
Hata mimi kiukweli nimeenjoy kwa kiasi kikubwa. Unajua, laiti ungejua nilivyokuwa mwepesi hapa.
Kweli. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Nataka huwa unanipa muda. Ndani ya wiki moja unakuja mara mbili kwangu.
Yaani unamaanisha kwamba niwe nakuja mara mbili kwako kulala?
Ndio.
Hapo ni wazi mke wangu atajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naona hilo sio swala zuri. Labda kwa wiki mbili niwe nakuja mara hii mara moja.
Hapana.
Ni vizuri ungekubali ombi langu. Kwani kuna shida gani kwa wiki mbili nikiwa nakuja hapa mara moja kulala? Siku nyingine naweza nikawa nakuja tunafanya, lakini silali. Ila nazungumzia kulala kwa wiki mbili angalau nilale hata mara moja.
Pete, oh, pete unaniunguza, moyo wangu sasa unavunjika. Nilikushika, nikakuamini,
Uko sawa?
Wewe hujui ulichokifanya.
lakini ukanisaliti.
Kiukweli sikurudi kwa sababu nilikuwa niko busy sana na kazi.
Kwa nini?
Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo.
Na kwa nini ulikatia simu yangu?
Kama ulikuwa unanipigia simu umepata matatizo, nakata ili iweje?
Sio kukata tu, na tena mpaka ukazima hadi simu nisikusumbue. Kweli mume wangu?
Unajua kipindi nafanya kazi sikuwa focus sana na simu. Kwa hiyo sielewi chochote kuhusu hilo.
Kiukweli mume wangu umebadilika sana. Yaani umebadilika kiasi kwamba mpaka naogopa.
Mke, unaanzaje kuzungumza maneno kama hayo? Mimi kila siku najitahidi kukuonyesha na kupenda kiasi gani. Najitahidi kuwa mwaminifu katika hii ndoa, alafu mwisho wa siku unanihisi kwamba mimi ninaweza nikafanya upuuzi kama huo kukusaliti? Kweli? Mtaa mzima wanajua huku ni kiasi gani mimi ninavyojiheshimu. Na najiheshimu hii yote ni kwa ajili yako mke wangu. Mimi najua kwamba nipo katika ndoa, na ukiwa katika ndoa inabidi utulie. Naanzaje kuleta mapepe? Niko focus na familia yangu. Kitendo cha kufanya fanya huko na wanawake wengine naweza nikaleta maradhi ndani huko. Na mimi siwezi, siko tayari kwa sababu nakupenda mke wangu. Hebu naomba siku nyingine usijaribu kufanya kitu kama hicho, na umenikwaza. Niombe radhi.
Sawa mume wangu, naomba unisamehe. Nimekufikiria vibaya.
Nimekusamehe, lakini naomba siku nyingine usirudie.
Mume wangu. Mume wangu. Mzuri nimekumisi. Mume wangu. Nimekumisi baby.
Sasa
Nataka.
mke, kiukweli mimi nimechoka sana. Kwa nafikiri tutafanya siku nyingine. Sawa mpenzi?
Yaani siku hizi ni umechoka choka tu.
Lakini wewe mwenyewe unaona ni kiasi gani nilivyokuwa busy na kazi. Sipati hata muda wa kupumzika. Hebu naomba wakati mwingine nihurumie.
Hivi kweli upo serious? Mume wangu?
Hivi Mariam, kwa nini nilikwambia ile kitu upende kunielewa mpaka tuanze kugombana mimi na wewe? Au mimi nafanya makosa ninapotoka asubuhi kwenda kutafuta huko? Maana nachoka kwa sababu ya kazi. Ningekuwa nachoka kwa sababu ya vitu vingine ni sawa. Mbona unashindwa kunielewa? Nimechoka. Najua unavyojisikia, lakini naomba unielewe katika hili. Sawa mama?
Sawa.
Good night.
Mume wangu, mbona unataka kuondoka bila hata kuniambia?
Nishoti nilikuona umelala, kwa nikasema ngoja nikuache upumzike. Na hata hivyo leo inabidi niwahi sana kazini. Samahani lakini.
Haya sawa. Kazi njema.
Takumisi.
Babe, umekuja muda wote hapa umenuna, sikuelewi vipi?
Unajua kuna wakati najiuliza kwamba huwa unakuwa hujui mistake unazozifanya au unafanya makusudi.
Una maana gani?
Ile siku nilivyolala kwako ulifanya nini wewe?
Mbona sijafanya chochote?
Acha pumbavu Salma. Narudi nyumbani namkuta mke wangu akiwa kakasirika kwa kiasi kikubwa. Akaanza kunilalamikia kwamba alikuwa ananipigia, mwisho wa siku nikakata na simu nikaizima. Hii inaonyesha wazi huu upumbavu wewe ndio uliofanya. Sasa najiuliza sababu gani ya msingi iliyosababisha mpaka ukafanya upumbavu mkubwa kiasi hichi, wakati unajua kwamba yule ni mke wangu, na hata kipindi na kuapproach nilikuweka wazi kwamba nakuhitaji, lakini nina mke wangu, na ukasema sawa. Sasa kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Nimeona napiga, nikaamua nikate, anatusumbua.
Wewe unajua ulikuwa unataka kuniambia kitu gani? Kama angekuwa amepata ugonjwa wa ghafla hadi sasa hivi angekuwa amefariki, ungekuwa unazungumza kwa uwepesi kama unavyozungumza hapa? Kuna muda lazima utumikishe akili zako kwa wakati. Huu ni upumbavu uliofanya. Binafsi sijapenda. Kweli nakuhitaji, lakini kukupenda kwangu isiwe sababu ya msingi ya kujiaminisha kiasi hicho hadi uwe na confidence ya kukata simu ya mke wangu.
Naomba unisamehe.
Hii ni zamu uliyoonyesha sijaipenda hata kidogo. Serious sana, sijapenda.
Si nimekuomba msamaha.
Sawa, lakini naomba usije kurudia tena.
Sawa.
Pia ile swala lako nimelifikiria, nimeona nilifanyia kazi, nimekubali.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Pita.
Samahani shemeji, nilikuwa naomba tu tuzungumze kidogo.
Karibu.
Lengo la kukufuata ni kukuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea dakika chache hapo sebuleni.
Sawa, nimekusamehe.
Asante.
Babe,
Yes, baba.
unajua nimekumiss sana. Nataka kidogo.
Sawa baby, lakini nimechoka.
Wewe ndio kila siku ulikuwa unasema unataka kukaa na mimi. Kwa hiyo kidogo sijachoka sana, ndio maana nimekwambia hivyo.
Ndiyo, nilikuwa nataka. Lakini na mimi leo nimechoka kwa kweli, sipo sawa.
Acha mambo yako, ondoka basi.
Mume wangu, vipi mbona uko hivyo?
Umenichiti na nani?
Mume wangu, mimi sijafanya kitu kama hicho.
Umenisaliti Mariam. Nakujua vizuri sana mke wangu. Najua kila engo ya mwili wako. Hauwezi kuniongopea chochote kinachohusu mwili wako. Sijafanya na wewe muda mrefu. Kwa hiyo nikawa najua kuna mazingira ambayo nitayakuta kwako. Mwisho wa siku nakuta upumbavu mkubwa kiasi hicho. Alafu nakuuliza unasema hujanichiti. Umeanza lini hizi tabia za umalaya?
Mume wangu, mimi nipo sawa na siwezi kufanya kitu kama hicho, na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Basi kama hivyo twende sehemu yoyote tu ukahakikishe.
Kiungo changu kikiingia ndani ya kiungo chako ni upelelezi tosha. Au unataka nitumie upelelezi gani ambao unaumaanisha? Najitahidi kujituma mimi kama mtoto wa kiume ili mradi hata siku moja usije ukalala na njaa kwa sababu ya uzembe wangu binafsi. Alafu mwisho wa siku unakuja unafanya upumbavu mkubwa kiasi hichi. Umepanga kunidhalilisha, sio?
Siku hizi wewe yani ni umebadilika, yani na bado tena unanisingizia maneno. Ni kama umenichoka tu, ni bora uniambie.
Una uhakika Mariamu hujanisaliti?
Ndiyo mume wangu, mimi sijafanya kitu chochote.
Karibu.
Asante. Sasa leo nimekuja, nitalala kwako na sio leo, nitalala wiki nzima. Ila kama una mambo yako niambie ili niweze kuondoka.
Hamna. Hamna. Karibu.
Haya, nitapumzika then baadaye nitampigia mke wangu nimwambie kwamba nimepata dharura kazini, nitakaa wiki.
Sawa, na mimi nitakuahidi. Utaenjoy mpaka utamsahau mke wako. Nitakupa mapishi matamu.
Kweli.
Vipi?
Niseme asante kwa hiki ulichonipatia. Sijakipata muda mrefu.
Usijali.
Ila nilikuwa na ombi moja. Naomba tuishie hapa hapa. Sitaki nimkwaze mume wangu, nampenda sana. Asijue kitu kama hiki.
Hata mimi pia nilienjoy sana, kwa sababu kiukweli ni muda mrefu sana sijakutana na mke wangu. Mimi ni dereva ambaye huwa nasafiri na magari mara nyingi, lakini safari hii niliporudi niligundua kwamba mke wangu ananichiti, na nikafanya upelelezi ili nimgundue anayetoka na mke wangu ni nani. Nikaja kugundua kwamba kuna kijana anaitwa Franco ambaye ni mume wako wewe, ndiye anayetoka na mke wangu. Kiukweli niliumia sana, na kitu ambacho kilikuwa kinatembea katika akili yangu ni kimoja tu, ni kufanya mauaji kwa huyu mtu anaitwa Franco. Hilo ndo lengo kuu lililonifanya mimi nitengeneze ukaribu naye kwa kujifanya kwamba sina sehemu ya kukaa, ili siku nimpeleke sehemu ambayo iko tulivu niweze kumuondoa. Lakini pia kitu kingine kilichokuwa kinanichanganya akili ni kwa nini haya yote yametokea na mke wangu kuamua kunisaliti. Nikawa nahisi labda tatizo lipo kwangu. Kwa hiyo hiyo pia ikawa ni sababu ya pili ya mimi kutaka kuchunguza baadhi ya vitu kwa mume wako, kipi ambacho amenizidi, au yeye kwa nini anakusaliti, mke wake ana shida gani? Nikaja kugundua kwamba matatizo yapo kwake yeye mwenyewe pamoja na mke wangu. Ni watu ambao hawaridhiki, upo kwenye damu. Kama mume wako wewe amebahatika kupata mwanamke mzuri sana anayejitambua, anayejua thamani ya mwanaume iko wapi, lakini bado anamfanyia ushenzi. Mimi nimeghairisha kila ambacho kibaya nilikipanga kukifanya kwa mumeo, lakini wewe ni msichana mzuri sana, kuwa naye sana makini mume wako. Kwa heri.
Uko njiani? Sawa. Franco. Franco. Amka Franco.
Mbona unasikia vipi, nimechoka.
Unapaswa kuondoka.
Kuondoka?
Ndiyo.
Kwa nini?
Mume wangu anakuja.
Uona mume?
Franco, maswali mengine baadaye.
Lakini hujawahi kuniambia kama una mume, inakuwaje tena?
Unapaswa kuondoka. Nitakupigia. Nitakuwa simu. Majibu baadaye.
Wewe mwanamke gani kila siku malaya malaya na wewe? Shika, nenda kamwambie baba sikutaki tena, sawa? Nitakuja kutoa talaka mbele yake. Unanielewa vizuri?
Naomba unisamehe. Naomba tuongee kidogo.
Nikusamee kwa lipi? Ni mara ngapi nakwambia wewe ujifunze? Yaani wewe na umalaya, umalaya na wewe kila siku ni malaya tu. Ina maana wewe peke yako ndio unajua wanaume, mimi sijui wanawake, si ndio?
Samahani. Tafadhali naomba unisamehe mume wangu.
Mara ngapi sasa hivi unaomba msamaha? Mara ngapi nakukuta unanicheat? Nisikilize. Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa nakupenda. Sawa? Imefika stage imekuwa ni too much kwa sababu kila design ya magonjwa ya ngono ninayo mimi kwa sababu ya upumbavu wako na akili zako kuwa za kipumbavu na za kipunguani. Naomba utoke.
Tafadhali.
Unanielewa vizuri ninaposema utoke?
Naomba unisamehe.
Salma, unanijua vizuri. Ondoka. Toka bwana. Mimi nazungumza utoke, unafanya nini hapa?
Kiukweli nimehangaika sana kutafuta namba yako. Kuna taarifa nilikuwa nataka nikupatie.
Hey, kitu gani?
Na ujauzito wako.
Wewe, hebu acha masiara. Uko serious?
Ndio.
Kikweli, hiyo ilikuwa ni ndoto yangu namba moja katika maisha. Ubaya tu mwanamke ambaye nilikuwa naye alishindwa kunipatia. Asante sana. Lakini pia nitaomba kitu kimoja. Nitaomba usiende mbali, tuweze kukelea hiko kiumbe. Mimi kwa sasa niko tayari kuanzisha familia na wewe. Nahitaji tuwe pamoja kama mke na mume, kama hautojali.
Sawa. Hata mimi kwa sasa sina mahusiano yoyote.
Hello, jina langu ni Sekela, ni msanii wa Bongo.
Na kwa nini ulikuwa hupokei simu zangu?
Kwa sababu nilikuwa niko busy, simu ilikuwa iko mbali na mimi.
Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata burudani kadha wa kadha na kuelimika pia.
Habari mwanafamilia wa Bongo Wood, jina langu naitwa Franco Mazua. Niko hapa mbele kwa lengo la kueleza vitu vichache. Najua wengi mnapenda kupata kazi tofauti tofauti, kuna wakati mnapenda tushirikiane na wasanii tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Sasa ili tuliwezeshe hilo swala la kufanya kazi za kimataifa, basi inabidi mfanye kitu kimoja. Kila mnapoona tangazo, jitahidini msiskipu. Tazameni kidogo angalau hata dakika moja. Alafu baada hapo ndo mna uwezo wa kuskipu, kwa sababu sisi fedha tunapata kupitia yale matangazo. Kwa hiyo mtakapotazama yale matangazo kwa muda mfupi, na hata sisi fedha tutakazozipata zitakuwa ni ndogo, na tukipata fedha ndogo Tutashindwa kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa kama kweli mnatupenda, jitahidini mtazame matangazo yale kwa muda mrefu ili mpate kazi bora zaidi. Maana tunatamani kila siku mnavyoona kazi zetu ziwe zina utofauti na ziwe zinatumia bajeti kubwa zaidi, kwa sababu vizuri vinahitaji bajeti kubwa. Kwa ukiwa wewe kama mwanafamilia wa Bongo Wood, naomba usiwe na tabia ya kuskip matangazo mpaka itakapotimia dakika moja. Ni hicho tu. Asanteni, usisahau kusubscribe.
Nakunjua vidole, moyo unatetemeka. Nakunjua mdomo, lakini neno halitoki. Nakunjua hisia zinanifunga kama kamba. Nilikosea amani ulimwengu tu. Piano, piano, piano ya machozi inapiga pole pole. Piano, piano, pengine nitakusahau kwa sauti yake. Nyundo ya kumbukumbu inagonga taratibu, mapigo ya moyo ni midundo ya huzuni. Je, wimbo huu ni wangu ama ni wa maumivu? Pengine piano itaniponya, pengine itanivunja. Piano, piano, piano ya machozi inapiga pole pole. Piano, piano, pengine nitakusahau kwa sauti yake. Kila noti inachora picha kwenye hewa, kila mlio unanipeleka mbali zaidi. Piano yangu ya machozi haina mwisho, nacheza nayo mpaka mwanga uzime. Piano, piano, piano ya machozi inapiga pole pole. Piano, piano, pengine nitakusahau kwa sauti yake. Nipe nguvu za kupaa juu, mawingu yangu mazito mno, kila hatua inauma, sina mwangaza. Ama nije mawinguni, nikueleze shida yangu. Ama nije mawinguni, nilie mbele yako. Maji yamefika shingoni sasa na machozi yananifunika. Haki yangu iko wapi, iko wapi kweli? Ama nije mawinguni, nikueleze shida yangu. Ama nije mawinguni, nilie mbele yako. Na upepo unazidi kunisukuma, ninajaribu lakini nashindwa. Je, mawingu yanaweza kunibeba? Oh. Ama nije mawinguni, nikueleze shida yangu. Ama nije mawinguni, nilie mbele yako. Na upepo unazidi kunisukuma, ninajaribu lakini nashindwa. Je, mawingu yanaweza Kunibeba. Ama nije mawinguni nikueleze shida yangu, ama nije mawinguni nilie mbele yako. Nilikutazama mara ya kwanza, moyo ukaganda. Ulikuwa kama jua linapotua, rangi tamu zikangaza. Maneno yako ni kama muziki, unanivuta taratibu. Kila saa nawe ni zawadi, huwezi kuwa kawaida. Umeniambia nitakupenda hadi mwisho wa nyakati. Na mimi nikaapa, hakuna mwingine nitakayemwita wangu. Romance, ni wewe ninayehitaji katika kila pumzi, moyo wangu unalia. Romance, mapenzi yetu ni bahari, nikizama kwako sitaki kuokolewa tena. Nikiamka asubuhi, nataka kuwa upande wako. Mikono yako ni nyumbani, moyo wangu unapopumzika. Tunaandika hadithi yetu, kila busu ni aya mpya. Hata dunia ikitetemeka, wewe ni amani yangu ya kweli. Penzi letu halina mipaka, linapaa juu kama tai. Katika ulimwengu huu, wewe ni zawadi ya kweli. Romance, ni wewe ninayehitaji. Katika kila pumzi, moyo wangu unalia. Romance, mapenzi yetu ni bahari, nikizama kwako sitaki kuokolewa tena. Ngoma inazunguka, mapenzi yetu hayatatizwa. Milele tuko pamoja, hakuna trouble itakayoisha. Ulinicheka kwa upole, nikadhani ni mapenzi. Maneno yako matamu yalinitega bila breki. Nilipokupenda kwa kweli, ndipo ulipoanza kubadili rangi. Ningeweza kurudi nyuma, ningesema hapana mapema. Upofu wa moyo wangu ulinifanya nikuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka.
Ndoto zetu zikipaa juu angani, nikafumba macho, nikasahau hatari. Macho yote yaliona, ila moyo ulipofuka ukaondoka bila hata takuaga. Lakini kila kidonda ni somo, nimejifunza kwa uchungu. Upofu wa moyo wangu ulinifanya kuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli. Nilikuamini bila mashaka. Lakini kila kidonda ni somo, umegeuka pona chozi la kweli. Uhuhu wa moyo wangu umegeuka upepo na malaika. Upofu wa moyo wangu umegeuka kuwa machozi ya kweli. Mera dil ek raat ka chaya in the dark, where the moon won't stay. Unasema, unanisikia, will you hear me fade away? Tum hi ho, tum hi ho, janam janam tum saath ho. Wewe tu, hakuna mwingine. You're my breath, my only flow. Kaho na ho, sasa ni mwiba. Time whispers, it's slipping slow. Gire yaana ansun, zameen ki yaadon mein I'm falling, buried in what I know. Saranghaeyo, but can you feel? My heart's a song, but it doesn't heal. Tum hi ho, tum hi ho, janam janam tum saath ho. Wewe tu, hakuna mwingine. You're my breath, my only flow. Stars don't shine, skies just break. Dreams get lost in every ache.